TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mfuatiliaji wa RAIS TV, alhamdulillah. Hapa ni barabara ya tano kama tulivyosema jana kwamba leo tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2023. Alhamdulillah leo pia tena kuna mengi sana, labda tutauliza wahusika ili watujue zaidi, lakini tunasema kwanza kabisa ili kuwa mtu wa kwanza, hebu subscribe na comment na share ujikute katika watu ambao watafuatilia. Mbele kidogo tuna shekhe wetu inshallah. Sheikhana, asalamu alaikum.
Sala, vipi hali?
Labda ambaye atafuatilia vipindi vyetu nataka ajue kama kuna kitu gani hapa Sheikh, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa baad. Ni kwamba siku ya leo tuko na maandalizi ya kujumuika na ndugu zetu kunako ufunguzi wa mwaka mpya wa shule, mwaka wa 2023 na 24 katika kujumuika na watoto wetu na kuwapatia nguvu na kuwapatia hima na kuwaonyesha kwamba tuko pamoja na sisi kwa kusaidia kuwapa madaftari watoto wa wale ndugu zetu Waislamu wasiokuwa na uwezo, pamoja na baadhi ya wale watoto wa mayatima ambao wazazi wao walikufa wao bila kupendelea. Kwa hivyo tunataka tushirikiane na wao ili tuwape nguvu jamii ya Kiislamu, waione kwamba iko pamoja na wao, haikuwatelekeza.
Naam, alhamdulillah tumesikia mengi alhamdulillah, Allah ibarik. Labda madaftari hayo yana idadi kama mfano ngapi na wanafunzi ambao wanakuja kuchukua labda ni wanafunzi wa klasi gani labda? Karibu inshallah.
Na sawa na idadi ya wanafunzi ambao hivi sasa tuko nao, tuko na wanafunzi 700. Tuko na wanafunzi 700 ambao wamegawanyika katika matabaka aina mbalimbali na wamegawanyika mitaa aina mbalimbali, kwa sababu tunapotaka kusaidia hatumwangalii huyu mtoto anatoka wapi wala ni mtoto wa nani. Tunamsaidia mtoto wa aina yoyote yule, maadamu tu awe ni mtoto ambaye kesho atakuja kusaidia jamii ya Kiislamu na kuja kuwasaidia Waislamu kadhalika na kusaidia nchi. Kwa hivyo tunaanzia watoto wa somo la kwanza mpaka kufikia somo la 13, na pia tuna wanafunzi ambao waliotoka Kongo ambao waliokuja hapa kusoma mahadi kadhalika, na wao pia watu wako katika orodha ya wale ambao watakayesaidiwa, kwa sababu ni haki ya Waislamu kuwasaidia ili hawa kesho waende wakaifikishe dini na wakawalinganie Waislamu wengine na wakawalinganie wanadamu wenzao. Kwa hivyo idadi ya watoto tutakayewagawia daftari leo ni watoto 700.
Inshallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Ndugu ambaye unafuatilia RAIS TV Nurul Islam, msikia wanafunzi zaidi ya 700 na alhamdulillah sio tu Buyenzi peke yake, wengine kutoka Kongo. Shekhe wangu, labda zoezi hili ni mwaka mmoja ndio mmeandaa au baada ya miaka mingapi?
Kwa kweli ni kawaida ya Masjidu Tauhidi wa Sunna kuchukua zoezi hili kwa kufata sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu malengo ya msikiti, msikiti sio nyumba tu ya kufanya ibada tu ya kuswali. Msikiti ndio shule la kusomesha watu. Msikiti ndio nyumba teule ya kuhudumia Waislamu. Kila mwenye matatizo, kila mwenye shida anatatuliwa na msikiti. Kwa hivyo kadhalika msikiti wetu huyu kama Masjidi Tauhidi wa Sunna tunajitahidi kupeleka mafunzo sawa na alivyokuwa anayapeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japokuwa hatutoweza yote, kwa kuwa masjidu huwa madrasa, msikiti ni ndio shule namba moja. Kwa hivyo mara kwa mara tunakuwa tunatumia zoezi hilo. Hii inaweza kuwa ni kama mwaka wa nne tunatumia zoezi hilo ambalo Waislamu kila tunapokuwa tunamaliza mwaka, jambo la pili tunatathmini. Baada ya kutathmini, na tunaanza pia mazoezi ya kuanza kuandaa mwaka mwingine. Kama vile mfano leo tuko katika kuandaa daftari. Tukimaliza kuandaa daftari, watoto wakianza shule, tunachukua programu ya pili ya kuanza kulipia shule Minervale, wale ambao uwezo wao utakuwa ni mdogo. Mradi tu asipatikani mtoto wa Kiislamu atashindwa kusoma wakati msikiti upo na jamii wapo. Kwa hivyo katika kazi kubwa ambazo tumejipa na tuko nazo ni kuhakikisha Waislamu wanasoma, kwa kuwa dini yao inawaamrisha kusoma na ndio aya ya kwanza katika Uislamu wasome. Kwa hivyo msikiti inakuwa ni nyumba ya kwanza kabisa ambayo inayesimamia zoezi hilo.
Mashallah.
Kwa kweli tulikuwa tunadhani kwamba labda kuna makarimu ambao wanatoka labda Arabuni, sababu wengi ndio washazoea sana labda misaada ikija kutoka Arabuni, kumbe ni katika msikiti huu. Subhanallah, Sheikh, Allah alipeni khair.
Ndio. Mimi nahisi kwamba jambo hili Waislamu walitambue na walielewe. Kwanza, dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo imetuweka kunako usawa. Yote tunayafanya kwa sababu ya nini? Yote tunayafanya kwa sababu ya kutaraji malipo kunako siku za baadaye. Waarabu wanatoa ili watafute maisha yao ya baadaye, na sisi tunahitajika kutoa ili tutafute maisha yetu ya baadaye. Na hakuna fundisho hata limoja ambalo linawafunza watu kutegemea nje. Kwa hivyo, kwa kuwa sisi msikiti wetu ni wa Sunna, tunatumia mafundisho na kufundisha ahlul jamaa wa msikiti wetu wajue kwamba mkono wenye kutoa umebarikiwa, na watu wajifunze sana, sio kwamba kila kitu tutakuwa tunategemea Waarabu, kujenga masomo Waarabu, kujenga hospitali Waarabu, kununua maji msikitini Waarabu, kununua umeme Waarabu na kusomesha watoto. Ala kuli hali, ukweli penye uko ni kwamba hiki mnachokiona kinatengenezwa na kinakusanywa na Waislamu ahlul jamaa wa Masjidu Tauhidi wa Sunna, wala hakuna Mwarabu wala hakuna mzungu wala nani. Kwa hivyo ni kutaka kuwaonesha Waislamu tutakapohitaji tuna uwezo wa kufanya mambo yetu kama gisi wanavyofanya. Hatukatai kama Waarabu wanaweza wakatusaidia, waje watusaidie kama Waislamu wengine, lakini isiwi ni tegemeo la kwamba kila kitu tuwe tunakwenda kwa Waarabu. Na wathibitishia kwamba msaada huyu ni Waislamu kwa Waislamu, sawa ya kufata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwagiza Muadhi kwenda, Muadhi ibn Jabal kwenda Yemen kwenda kufundisha dini ya Uislamu. Akamwambia Muadhi, utakapofika kule katika kuwafunza shahada, watakapoitambua shahada vizuri, ukawafunza kuswali, wakatambua swala vizuri, basi chukua, omba matajiri wa hapo watowe uwezo, watowe walichokuwa nacho, ukichukue uwasaidie wale mafakiri wao. Na sisi tunachokifanya kwa ahlul jamaa ni kuwafahamisha Waislamu baada ya kutoa shahada na kuswali, wakusanye chochote kiwasaidie watoto wao, watoto wa ndugu zao, wa familia zao. Kwa hivyo hiki ni Waislamu wa Burundi ndio ambao wanakusanya mia mia, mia mbili, mia mbili, zinatoka kwa matajiri, zinawasaidia wa maskini wao, kwa sababu maskini wa leo kesho ndio atakuwa tajiri wa kesho, yatima wa leo kesho ndio atakuwa tajiri wa baadaye. Na hapa kutengeneza njia na kuunganisha roho za watu ili watoto wote wajihisi kwamba jamii inawaona. Kwa hivyo ni msaada wa kila Muislamu ambao habaguliwi wala hatutegemei fasi fulani zaidi ya kuwategemea Waislamu tu.
Naam Sheikh, labda la mwisho sababu ya muda, ni wito gani ambao labda unaweza ukawaamsha baadhi ya wengine misikitini huko, labda unaweza kuwafikisha ujumbe gani? Naam.
Mimi kama kiongozi nayesimamia msikiti, ningeliwaomba Waislamu wote wanayoongoza misikiti kwanza wajue kwamba wao majukumu yao makubwa ni kutumikia ahlul jamaa wao. Na kitu cha kwanza ambacho msikiti unastahili kusimamia eko ni kuhudumia ahlul jamaa na kuwahudumia Waislamu. Kwa hivyo wajitahidi waweke mikakati ya kuhudumia Waislamu, na aliyekuwa hai ni aula kuliko ambaye aliyekufa. Mara nyingi nguvu zetu nyingi huwa tunaziweka kunako maiti, lakini tukumbuke kuwa na aliyokuwa hai huwa anahitaji zaidi kuliko yule ambaye aliyokufa. Alafu lingine, naomba Waislamu ili tufanikishe, lazima viongozi wa mamisikiti wajue kwamba elimu ndiyo namba moja. Elimu ndio inaongoza msikiti. Kwa hivyo misikiti na viongozi wachukue majukumu ya kuweka mbele elimu na kuwasaidia wenye kutafuta elimu kwa hali na mali. Kesho tutatatua matatizo ambayo tuko nayo kwa kupitia elimu. Naam.
Alhamdulillah Sheikhana, Allah barik. Bila shaka tumesikia mengi. Ni kiongozi wa Masjid wa Sunna, yani Masjid Sunna wa Tauhidi, barabara ya 5 Buyenzi hapa namba 28. Bila shaka alhamdulillah, kama unavyoshuhudia mandhari safi kabisa. Huku kuna kina mama huku. Mashallah. Bila shaka kama RAIS TV tunasema kwanza, hebu mama, asalamu alaykum. Mama, hujambo? Za asubuhi mama.
Alhamdulillah.
Labda jina na unatokea wapi?
Mimi natokea sehemu ya Kinama.
Kinama.
Karatie Bubanza. Asante.
Kipi ambacho kimekuleta hapa Buyenzi hapa barabara tano hapa msikitini?
Mimi nimekuja hapa juu niko mjane, ninalea yatima. Ndio maana nilikuja huku nisikia kama wataweza saidia ile yatima pate tumakaye twa kusoma. Juu alikosa wazazi wote, nikaona vile siwezi mulea nimwachishe masomo. Kasema acha nimtafutie masomo aendelee masomo. Kaona mimi sasa sina uwezo, kaona umwe niende kule wanisaidie makaye ya mtoto asome. Mashallah.
Mashallah. Labda mtoto wetu yuko somo la ngapi?
Alimu wintu somo la saba.
Somo la saba. Alhamdulillah. Pia unasemaje kuhusu harakati hizi ambazo makarimu wamekusanya kae zao na sio kusema zimetoka Uarabuni, labda unaweza ukasemaje inshallah?
Sikusikia mzuri.
Hawa makarimu ambao wametoa kae za watoto, unasemaje kuhusu hizo harakati zao?
Mimi kama anatoa hizo nani kae za watoto, mimi ni kushukuru Mungu. Ndio. Inshallah.
Tumesikia mama yetu anatoka wapi? Unasema Kinama? Kinama, barabara ya tano hadi Buyenzi hapa. Subhanallah. Kwa kweli hili ni jambo la ufahari sana kujikuta Uislamu tunajali wengine Waislamu ambao hawajiwezi. Mkarimu, kwa kweli inabidi watu wao wanashindishana katika jambo la kheri, sio mtu labda kusikia mambo pusi ndio unakuja. Kwa hoji wageni wetu ambao wanakuja. Ndugu yangu, hujambo?
Jambo sana ma.
Karibu sana. Labda wewe unatoka wapi, Buyenzi au sehemu gani?
Mimi natoka hapa Buyenzi, barabara ya 21.
Mpaka unakuja barabara ya tano hapa, kuna kitu gani leo hapa?
Mimi nilikuwa matatizo mengi na wajamaa nyuma. Sasa nikaongea na jamaa moya, kanaambia weye bana, naona chenye nakusaidia nataka nikubebe fasi moya, watasaidia wale watoto. Sasa mimi akanambia ni kwa Islamu. Nikamwambia hivi sasa, mzee wangu, mbona mimi siko Muislamu, bataweza kunisaidia? Ngo batakusaidia kabisa. Mimi nikakuja nikaleta liste ya makaye, nikaona wananipokea mzuri sana. Mimi nikashukuru, ya nikasema kweli bana, hii agisio wanafanya ni agisio nzuri sana.
Inaingiza imani katika roho. Unajua mwanadamu lazima asaidiwe wakati wa shida, sio wakati wa raha. Labda ili jambo huwezi ukaingia katika Uislamu moja kwa moja kuona Uislamu unafaa jambo la muhimu hili.
Mimi naona niko na prepare juu naona kweli hakusaidia mimi, mlisaidia watoto. Wale watoto ni Warundi wa kesho, ni Waislamu wa kesho. Hautajua ati huyu ni mtoto namulea, hautajua ataenda ngambo hii au hii. Naona kweli mnafanya agisio nzuri sana na mimi nafurahi. Ewa, nikaona acha nifika hata hapa na mimi nione kweli hii agisio nzuri hii mnafanya yenye aiangaliagi huyu dini huyu nini. Ewa.
Labda jina yako, jina nani jina yako? Unaitwa nani jina lako?
Jina langu ni Sindayigaya Lisha.
Tunamsikia ndugu yetu kutoka barabara 21 Buyenzi kule hadi barabara ya 5. Na la ajabu anasema yeye si Muislamu, lakini amevutiwa sana na fikra ya Uislamu kusaidia wasiojiweza, kwa sababu Uislamu hauchagui. Uislamu mashallah inamjali kila mtu, haswatan raia wa Burundi mashallah. Pamoja tumesikia na mhusika shekhe anasema tu sio Burundi na wanafunzi ambao wanatoka nje ya Burundi. Ndugu yangu, hii ni neema kubwa sana alhamdulillah. Bila shaka inshallah fuatilia RAIS TV, lakini bila kusahau kusubscribe na comment, alafu na ushare hivyo hivyo, ujikute katika mtu wa kwanza kabisa kufuatilia channel ambayo umependelea, channel ambayo mashallah kila nafasi ya kheri ipo hapa. Tuko Buyenzi barabara ya 5 tarehe 2 mwezi wa 9 Ijumamosi. Hata pia na muda wenyewe saa 2:30 yani mashallah 2023. Ndugu katika.